Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni kwa kipindi kirefu sasa tumekuwa tukifahamu kwamba Clouds pamoja na Wasafi hawako kwenye maelewano mazuri. Hii watu tulikuwa tukifahamu kwamba ni maelewano ya kibiashara na kila mmoja alikuwa anafahamu kwa namna ambavyo anaelewa. Mpaka pale ambapo Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz alipokuja kuelezea sababu zake. Alianza kwa kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutupia maneno makali kuelekea kwa marehemu Ruge Mutahaba. Aliongea vitu vingi sana. Lakini mbali na Sallam kuzungumza hivyo, pia alikuja akafunguka kupitia kipindi cha Lil Ommy na akaongea mambo mengi sana kuhusiana na uhusiano wao kuvunjika, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wako karibu sana. Ukiangalia safari ya maisha ama safari ya kimuziki ya Diamond Platnumz ilianzia Clouds FM, na watu wanadai kwamba Ruge Mutahaba ndiye mtu ambaye alimuinua Diamond Platnumz kutoka chini mpaka kufikia level ambayo ilikuwa ni kubwa kiasi ambacho watu wakawa wanamfahamu duniani na kumheshimu zaidi. Lakini baadaye mambo yalivyoenda, watu wakadai kwamba uhusiano wao ulivunjwa baada ya Harmonize kuja kwenye kundi la Wasafi, na Clouds walikuwa wakihitaji kumtumia kwa kutomlipa kabisa, yani afanye kazi bure bure, na Diamond Platnumz akawa amegoma. Na hapo ambapo tofauti zao zikatokea hapo, kwa sababu Diamond Platnumz na kundi lake walionekana wana kiburi kidogo kwa mtu ambaye amewatoa kimuziki pamoja na kuwainua. Sasa baada ya hayo mambo kutokea, kukawa kuna tashtiti kidogo, yani kuna mambo ya kutokuelewana, watu wakawa wanatupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, huku wanajibu hivi, huku wanajibu hivi, na kuna baadhi ya mashabiki nao wakawa wanatoa maneno yao. Hii ikasababisha mpasuko mkubwa sana kwenye jamii, kwa sababu hata mashabiki pia waligawanyika. Waliokuwa wakimshabikia Diamond Platnumz wakahama kutoka Clouds na kwenda kushabikia Wasafi. Ukiangalia saizi upepo mkubwa umegawanyika. Wasafi wana washabiki wao pamoja na Clouds wana washabiki wao. Ni tofauti kabisa na mwanzo ilivyokuwa, kwa sababu watu waliokuwa wakimshabikia Diamond Platnumz wao pia walikuwa wakishabikia Clouds kwa nguvu na kwa umoja. Sasa kumekuwa kuna tofauti kubwa sana. Kama umeangalia kwenye Wasafi Festival, naamini utakuwa uliona kitu ambacho kilisababisha tofauti, na wengi tumekuwa tukingoja Fiesta ili tu tuje tufahamu tofauti wao kama utakuwa umekwisha ama vipi. Na kutokana na watu walivyokuwa wakiamini kwamba Harmonize ni mtu ambaye aliwatenganisha, na toka ameondoka Wasafi kuna tofauti kubwa ambayo imeonekana, kwa sababu ilikuwa inasemekana kuwa Harmonize ndio mtu aliyewatenganisha. Hivi sasa Harmonize anaingia kwenye media zote, kasoro Wasafi ndo ameonekana hajaingia, lakini Clouds wamerudisha urafiki wao kwa Harmonize na mambo yamekuwa yakienda sawa. Ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tukiaminishwa hivyo, kwa sababu Diamond Platnumz aliwahi kwenda kufanya interview kwenye radio moja ambayo alizungumza mambo mengi sana, na kitu ambacho kimoja wapo alichokizungumzia ni kuhusiana na issue ya Harmonize kunyonywa sana na Clouds, hata akaamua kumuondoa kwenye ile kundi na kuto kushirikiana na Clouds kwa sababu ya Harmonize. Yani Harmonize alikuwa ni moja ya chanzo cha yeye kuacha kufanya kazi pamoja na Clouds. Baadaye meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK naye alikuja alizungumza mambo mengi sana na alitoa posti ambayo iliwakera sana watu wengi, akiwemo Adam Chomvu ambaye ni mtangazaji wa Clouds. Alifunguka wazi wazi kupitia kipindi cha Lil Ommy na kusema kwamba kitu ambacho hakupenda kutoka kwenye ile posti ni kuonekana kwamba Sallam SK alionyesha dharau ya dhahiri kwa bosi wake ambaye ni Ruge Mutahaba kwa kipindi hicho, na akasema yeye hakupenda. Na kama unavyofahamu, mtu lazima umheshimu bosi wa mtu, hata kama sio bosi, ni mtu ambaye aliwainua sana akina Diamond Platnumz, kawainua wakina Babu Tale, kwa sababu kwa mujibu wa Babu Tale, Ruge Mutahaba ni mtu ambaye alimfungulia njia ya kimafanikio, kwa sababu ndiye mtu aliyemsababishia Babu Tale aache kazi yake ya kwanza aliyokuwa akilipwa milioni 1 na kuingia kwenye kazi ya saizi ambaye ni manager, analipwa pesa nyingi sana. Sio analipwa, yeye ndiye anayeingiza hela nyingi zaidi kwa kuwalipa watu na kutoa mgawanyo wa pesa. Ukiangalia ni manager ambaye anasimamia msanii mkubwa barani Afrika. Majibu aliyotoa Babu Tale kuhusiana na ugomvi wao au tofauti zao kati yake yeye na Ruge ni majibu mazuri sana ambayo mimi mwenyewe amenivutia, kwa sababu nimeweza kupata ukweli na kufahamu ni kitu gani ambacho kilitokea. Hem, tumsikilize kidogo Babu Tale akiwa anazungumza na mwandishi mmoja wa habari kutoka Dizzim, na haya ndio mambo aliyoyafunguka kuelezea ukweli ulikuwa wapi.
Maendeleo ndio yalitukatisha ukaribu wetu na backbiters, maneno madogo madogo ya watu waliomzunguka jamaa, lakini I am who I am now. Yeye kuna sehemu ameweka, wanasema foundation yake. Au nilikuwa nafanya kazi Spice Africa. Sasa hivi ni ilikuwa Cellulant by the time. Nilikuwa nalipwa mshahara milioni kwa mwezi. Na hiyo na mia 4 to 5 years ago. Na hiyo kama milioni 100. Ruge aliniambia, usiwe mjinga. Wewe hutakiwi kulipwa mshahara wa milioni kwa mwezi. Wewe unatakiwa utengeneze milioni 10, 20 kwa mwezi. Huyu anaota nini? Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nimemzoea na mtani, wewe unaota? Ujiamini tatizo tale. Tulikuwa tumesimama pale THT nje, akaokota kisoda. Unakiona hiki? Hiki ukiamua ni dili. Ukikimwaga kinakuwa na mchanga. Mchanga nao ni dili. Don't be stupid.
Hayo ni maongezi ambayo walikuwa akifanya Babu Tale pamoja na mwandishi wa habari kutoka Dizzim, walikuwa wakizungumzia na kufahamu ugomvi wa Ruge Mutahaba na kundi ama na Babu Tale ulikuwaje, na amesema kwamba maendeleo ndio kitu ambacho kilisababisha watengane. Unaweza ukawasikiliza vizuri kwa kurudia hapo na kwa interview kubwa zaidi ambayo alikuwa akizungumzia masuala haya, unaweza ukapita Dizzim TV pale online ukaweza kuwatazama ni kitu gani alichokuwa akizungumza Babu Tale na kuelezea ugomvi wao ulitokea wapi mpaka ambapo Ruge Mutahaba alifariki. Je, alimuomba msamaha au hakumuomba msamaha? Lakini ni kwa dodoso dodoso nikupe za juu juu ni kwamba Babu Tale amefunguka na kusema kwamba alikuwa ana hamu na kutamani sana waweke tofauti zao pembeni na kumaliza tofauti zao ili wote hata wakiondoka waondoke kwa amani. Kwa bahati mbaya tu Ruge Mutahaba akafariki kabla hata hawajaweka mambo yao sawa. Pia Babu Tale kitu alichogusia ni kuhusiana na uhusiano wake kati yake yeye na meneja wa Alikiba ambaye sasa hizi sio meneja wa Alikiba lakini bado anafanya kazi pamoja na Alikiba, namaanisha Seven Mosha. Anasema kwamba yeye na Seven Mosha ni watu wa karibu sana na yeye ndiye aliyemtengenezea ile posti ambayo aliichapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram siku marehemu Ruge amefariki, na aliongea maneno mengi sana kumshukuru Ruge Mutahaba na kumzungumzia namna ambavyo anamfahamu Ruge Mutahaba. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna ambavyo Seven Mosha na Babu Tale ambavyo wana ushirikiano, zile fununu maneno yanasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Seven Mosha na Babu Tale ni watu ambao hawaongei. Sasa leo Babu Tale mwenyewe amethibitisha kwamba ukaribu wao ni mkubwa zaidi kwa sababu wanawasiliana, wanatumiana SMS mpaka inafikia hatua ya kueditiana vitu vya msingi, wanasaidiana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba Alikiba na Diamond Platnumz nao pia wanahitajika waweke mambo yao sawa ili kuendeleza game yetu ifike mbali. Hayo ni maoni tu, lakini ni kitu ambacho kitakuwa kitu kizuri sana kama mameneja wao wana uwezo wa kuzungumza, hata wao pia wana uwezo wa kuweka mambo yao sawa na kuzungumza vizuri na kuweka maendeleo ambayo yatakuja kuleta tija kwenye taifa letu. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Acha maoni yako ambayo saidia kutupa uelevu, kwa sababu watu wengi leo tumejifunza kitu kipya na tumefahamu ukweli halisi kuhusiana na mahusiano ya watu tofauti tofauti. Ni tofauti na zile picha ambazo tunaziona mitandaoni, wanatupiana maneno, watu wanaongea hivi na hivi. Na kitu kizuri ni kwamba nikikumbuka juzi Babu Tale alimposti binti yao ambaye amemaliza chuo kikuu, na kitu ambacho nilikiona ni moja ya mabosi ambao wanapatikana pale Clouds alishuka na kucomment, ambaye anafahamika kwa jina la Nchakali, akamwambia hongera sana kaka. Babu Tale aliposti picha ya binti yao ambaye ni mtoto wa dada yake aliyekuwa akimaliza chuo kikuu, na Nchakali alishuka pale aka drop comment yake ya nguvu ambayo ilikuwa inaonyesha dhahiri kwamba udugu bado upo, uadui ni kwenye biashara tu, yani don't take anything personal. Kwa hiyo vitu vyao, uadui wao uko kwenye biashara tu, lakini kwenye masuala ya kibinadamu hakuna utofauti wowote ule walionao. Cha msingi unaweza kuniambia chochote hapa kuhusiana na hii kauli ya Babu Tale kuwa yeye na Ruge kilichowatenganisha ni maendeleo tu. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment. I go by the name JD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.